Hatutaelewa kauli ya kwamba gari la kuchimba maji halina mafuta na magari ya kutembelea yana mafuta. Kwamba gari la kuchimba visima lenyewe likose mafuta, magari ya kutembelea hayakosi mafuta. Wekeni kwenye bajeti, yanapotokea kijiji kina uhitaji wa kisima namna hii, mnachukua gari liko mkoani hapo, hatunyang'anyani magari, pelekeni likachimbe. Wekeni na bajeti ya mabomba ya kuunganisha maji wananchi wapate. Upo utaratibu, Mheshimiwa Mkuu wa Mikoa na mikoa mingine yote, upo utaratibu wa wataalamu wetu kupenda zaidi kazi za tenda kwa sababu zina pasenti. Mimi nimekulia humu ndani ya serikali, najua yote michezo hii. Wataacha la kuchimba wenyewe na gari lipo mkoani, watataka watoe tenda kwa sababu ina pasenti. Chungulieni hilo, na nielekeze madiwani wote pia ambako ndio nyinyi wawakilishi wa kwenye kata na vijiji. Magari yapo ya kuchimba visima. Kuchimba kisima hahitaji ulete mzungu. Sehemu zingine maji hata hayako mbali, ni milioni 15. Hata halmashauri maskini haiwezi ikakosa milioni 15. Ndio. Mbona magari ya kutembelea hatujawahi kuyapaki kwa sababu hamna mafuta? Wakuu wa mikoa wote fuatilieni. Mamea wenye vitu wa halmashauri, magari yapo, rais alishawanunulia, yako mikoani mwenu. Tukikuta gari limepata kutu, halifanyi kazi, zile idara zinazosimamia za mkoa huo watakuwa wamekosa kazi na wao. Kama gari litakosa kazi, kama gari litapaki mpaka lipate kutu, liko mkoani pale, wale wanaohusika na wenyewe mtakuwa mmekosa kazi. Kwa mwenyekiti wa chama, ninyi ndio wenye duka, sisi huku ni wauza duka. Tutauza bidhaa kama mlivyopanga bei nyinyi wenye chama. Mmesema kuhusu visima, Mheshimiwa Rais alishanunua magari, nimeshatoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa wote. Na kama hawakujipanga vizuri, tunaanza maandalizi ya bajeti mpya. Pateni orodha ya vijiji ambavyo havina miradi mikubwa ya maji, vinahitaji kuchimba visima. Vingine visima maji yako mbali sana, vinahitaji kuchimba mabwawa. Mheshimiwa Rais amenunua na mitambo ya mabwawa yote, kila ukanda lipo. Na watu waelewe tulipokuwa tunasema Mheshimiwa Rais hatumdai, maana yake ni hiyo kwamba tulikuwa tuna gari moja mawili ya kuchimba visima kaweka kila mkoa. Tulikuwa na magari mawili ya kuchimba mabwawa kaweka kila ukanda. Tulikuwa hatuna ya kupimia maji, tulikuwa tunategemea ya mtu binafsi, kanunua kila ukanda, kila bonde. Sasa watendaji wetu kwenye mikoa, kama hamkujipanga vizuri, bajeti inayokuja wekeni bajeti kwa kufatana na vijiji vinavyohitaji mabwawa ambayo maji ya kuchimba yako mbali. Vijiji vingine ni vya wafugaji. Na juzi tumepata tathmini ya hali ya hewa, huenda katika baadhi ya maeneo kukawa na ukame. Wekeni utaratibu wa maeneo kama hayo kupata maji. Tusishuhudie mifugo ikiwa imefumuka, imekufa kwa kukosa maji, na magari rais kanunua kila ukanda wa kuchimba maji.